Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rahma na amani zimfikie kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Waislamu, nipende kwanza awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuamsha salama, ameweza kutupa nguvu na afya, na muda huu tumekusanyika hapa kwa ajili ya mambo mema. Nipende kwenda katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, enyi watu wenye kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, enyi watu wenye imani thabiti, enyi watu ambao mmekubali kuwa Mwenyezi Mungu yupo, udhkurullaha dhikran kathira, basi mtajeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtaja. Ukimtaja Allah tabaraka wa ta'ala, basi mtaje kweli, sio mtaje Allah tabaraka wa ta'ala kwa kusuasua. Sema udhkurullaha dhikran kathira, mtaje Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Maana yake kama unaswali swali kweli, kama unafunga funga kweli, sio unafunga kufunga sio iliyotoka moyoni. Ukiswali swali ukweli ambaye imetoka moyoni mwako. Anaendelea kusema wasabbihuhu bukratan wa asila, na umtaje Allah tabaraka wa taala, iwe asubuhi iwe jioni, wewe umtaje Allah tabaraka wa taala. Huko ndiko kweli wa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini leo hii Waislamu inapita siku hata hujasema subhanallah, inapita siku hujamtaja Allah tabaraka wa taala, siku inakatika, jua linazama, umri wako unaenda, hujamtaja Allah tabaraka wa taala. Udhkurullaha dhikran kathira, ewe mwanadamu mtaje Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtaja. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akasema, qala Allah tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, ya Musa bin Imran, akimuita Musa bin Imran anamwambia e Musa bin Imran, ya sahib albayan, ewe mbwana wa wazi, mbwana wa wazi. Akimuita Musa akamwambia asma ma aqulu laka, sikiliza mambo haya ninayokuambia, tena unisikilize kwa makini. Anamwambia amsikilize, anamwambia ana malikud dayan, mimi ni mfalme wa siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, mimi ni mfalme wa siku ya mwisho. Hivyo ndugu yangu, ndugu zangu ni Waislamu, kama Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa siku ya mwisho, tumwabudu ukweli wa kumwabudu, tumche ukweli wa kumcha, tusimche kwa kusuasua. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwa ajili ya